Ni ya kwenye majukwaa. Mheshimiwa Naibu Spika, hatuwezi kukubaliana na jambo hili. Tusipotoshe umma. Mheshimiwa Spika, mimi nawashauri Chadema, hakuna namna ya kusema kwamba watashiriki uchaguzi kama hawatakubaliana na kanuni za uchaguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nifafanue kidogo kuhusiana na hoja yao ya no reform no election. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana bunge liliita wadau hapa bungeni kwa ajili ya kutoa maoni. Na Mheshimiwa Spika, chama cha Chadema kiliwakilishwa na katibu mkuu wa chama, wakaleta maoni hapa bungeni, John John Mnyika. Haikutosha, wakaja baraza la vijana wakaleta maoni. Haikutosha, likaja baraza la wanawake wakaleta maoni. Haikutosha, wakaleta hilo wanaoliita bunge la wananchi chini ya mama yangu Susan Lyimo wakaleta maoni. Na Mheshimiwa Spika, kwa taarifa tu kwenye bunge hili tukufu, asilimia zaidi ya 95 ya maoni yaliyotolewa yalichukuliwa yakaingizwa na tukatunga sheria hizi mbili za uchaguzi.